Kinachotokea wakati unapokuwa unagonga, ile mbingu ya pili iko inapigana na maombi yako, kwa sababu wanajua
While you're knocking, the second heaven is fighting against your prayer. Because they knows when you knock enough,
unapozidi kuendelea kugonga,
the heavens have to open the door.
mbingu lazima zifunguke,
And when the heavens open the door, now God has to ask you, what do you want?
na mbingu zinapofunguka, Mungu lazima akuulize unahitaji kitu gani.
But God can ask you, what do you want
Mungu hawezi kukuuliza unachokitaka
if you don't knock at his throne?
kama hautaendelea kugonga.
So prayer is you knocking at the heavenly throne.
Kwa hiyo maombi ni kuendelea kugonga katika uwepo.
Now it takes time for God to open the gates.
Inachukua muda kwa Mungu kufungua milango, na Mungu anapofungua milango
And when God opened the gates, he said, what is bothering you, son?
anaanza kukuuliza kitu gani kinakusumbua, kitu gani kinakusumbua.
What is bothering you, daughter? Say, now God is no longer praying with you.
Sasa sio Mungu anaomba na wewe,
Now he begins to have a conversation with you.
anaanza kuwa na mazungumzo na wewe kwamba kitu gani kinakusumbua, kinachokufanya uweze kugonga.
What is bothering you that is causing you to knock at my door? The Bible said, if you seek me, you will find me.
Biblia inasema ukinitafuta utanipata.
See, why you're seeking, but knocking at the doors of heaven.
Sasa uko unagonga, uko unagonga malango ya mbingu.
God said, eventually you will find me.
Mungu anasema hapo utanipata,
Because I'm in the midst of your prayer.
kwa sababu niko katikati ya maombi yako, niko katikati ya kile unachokipenda.
I'm in the midst of your desire. It is your desire
Kitu gani unachokipenda kinachonifanya mimi,
that causes me to open the gates of heaven.
kile unachokipenda kinachofanya Mungu afungue.
So the Bible said, if you seek me, it says, if you seek me, you will find me.
Biblia inasema ukinitafuta utanipata.
Tell your neighbor, say, neighbor, God wants you to seek him.
Mwambie jirani yako, Mungu anataka umtafute.
He doesn't want you just to pray to pray.
Mungu hataki tu uombe tu,
But he wants you to seek him.
anataka umtafute,
Because the devil also prays.
kwa sababu shetani naye huomba,
The Muslims, they pray.
Waislamu wanaomba,
Prayer is prayer.
maombi ni maombi.
Just because you're praying, it doesn't mean that it's going to God.
Kwa sababu tunaomba haimaanishi kwamba maombi yanaenda kwa Mungu, kwa sababu kuna dini nyingi ziko zinaomba, lakini hakuna hawajua kama unaomba kwa nani.
Because there are so many religions that pray, but they don't know where the prayers are going. But God said, if you seek me, you will find me.
Lakini Mungu anasema ukinitafuta utanipata.
He said, if you seek me, you will find me.
Anasema ukinitafuta utanipata.
See, the church is no longer in a place of just praying.
Kwa hiyo kanisa liko katika sehemu ya kuomba,
But in your prayer, you got to seek him.
lakini unapoanza kuomba unamtafuta yeye.
Seeking means that I'm not going to stop until you answer me.
Kumtafuta Mungu ni kwamba hautaacha mpaka akujibu.
I'm going to want to figure out what moves the throne of God.
Unataka uweze kutafuta kile ambacho kinamwamsha Mungu.
I have a desire to know what moves the throne of God.
Napenda nijue kile kinachotikisa ufalme wa Mungu.
And when you seek God, it's because you have a desire to move his throne.
Na unapomtafuta Mungu, na kwa sababu uko na nia ya kutafuta kiti cha yeyote ambaye anakigusa kiti cha Yesu
Anybody that moves the throne of God, that catches the attention of God.
wanapata kusikika na Mungu.
The reason why David was called the man after God's heart,
Kwa sababu gani Daudi aliitwa kama ni mtu mwenye moyo wa Mungu?
because David knew how to move the throne of heaven.
Kwa sababu Daudi alijua jinsi ya kukigusa kiti cha Yesu.
And when God looks down, he said, surely he is the man after my heart.
Na kwa hiyo Mungu alipoangalia chini, akaangalia akasema, hakika huyu ni mtu mwenye moyo wangu.
Because there is levels of prayer.
Kwa sababu kiwango chake cha maombi,
There are prayers where you can go to God yourself.
kuna maombi ambayo unafika mbele za Mungu mwenyewe,
And there are prayers of beggars. See, there are prayers that you go straight to God.
kuna maombi ambayo lazima uingie kwa Mungu,
And there are prayers for beggars.
na kuna maombi ya ombaomba.
They only taught you how to beg God.
Walikufundisha tu kuombaomba kwa Mungu,
They only taught you how to ask God.
walikufundisha tu kuuliza, kuomba vitu fulani fulani,
But there's not enough people that just want to have conversation with God.
lakini hakuna watu wengi ambao wanakuwa na mazungumzo na Mungu.
See, David wanted to have a conversation with God because he realized that he disappointed God.
Angalia, Daudi alitaka kuwa na mazungumzo na Mungu. Alijitambua kwamba amemshindwa,
He heard it, he knew that he hurt the heart of God.
alijua kwamba ameumiza moyo wa Mungu, na alipoumiza moyo wa Mungu
And when he hurt the heart of God, he wanted to have a conversation with God so that God will understand where he's coming from.
alitaka kuwa na mazungumzo na Mungu. Kwa hiyo lazima ujue Daudi anatokea wapi.
Am I talking to you today?
Je, niko naongea na wewe leo?
There are people that only used to asking God, God, I need a car.
Kuna watu ambao wanapenda tukuomba vitu kwa Mungu. Wanasema Mungu nataka gari, Mungu nataka kuoa kuolewa, Mungu naomba umrudishe mume wangu, Mungu naomba urudishe mke wangu, Baba
God, I need marriage. God, please bring my husband back. God, bring my wife back. God, my marriage is in trouble. God, what are you doing?
Mungu kunafanya kitu gani?
Can't you see that I'm desperate?
Hauwezi kuona kwamba niko na haya ni maombi ya mtu anatafuta, lakini kuna mtu anataka kuomba, wanataka kuingia katika uwepo wa Mungu.
There are prayers of beggars. But there are people that don't want to beg God. That want to enter to the throne of heaven and say, God, I want to have a conversation with you.
Wanasema Mungu nataka niwe na
Yeah. You're going to catch it whenever I leave this place. My God. Pastor, there are prayers of beggars.
Mchungaji, kuna maombi ya ombaomba.
They raise you to beg. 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 Like you're begging God. You are a beggar, an asker, a person that like to ask.
Wanaomba, wanaomba, wanaomba. Watu wanapenda kuuliza vitu,
But you don't have to ask your father when he said that he already given it to you.
lakini hauna haja kuombaomba vitu kwa baba. Na wakati amesema nimekwisha kukupatia,
You don't have to beg your father
hauna haja ya kuombaomba kwa Mungu
when things has been displaced for you.
wakati kuna vitu vimekwisha kuachiliwa kwa ajili yako.
See, that is the lie of the devil.
Huo ni uongo wa shetani.
The devil wants you to beg
Shetani anataka uombe ombe vitu ambavyo tayari umeachiliwa kwako.
something that is already yours. Am I talking to somebody?
Je, niko naongea na mtu hapo?
God wants you, I mean, the devil is trying to put you in a place of asking.
Shetani anataka kukuweka mahali pa kuomba vitu,
But God has put you in a place of receiving.
lakini Mungu amekwisha kuweka mahali pa kupokea.
As long as you're begging,
Unapokuwa unaomba
you'll never have the knowledge to receive.
hautakuwa na ufahamu wa kupokea,
Because all you know is beg.
kwa sababu unachojua ni kuomba omba.
Even when God is giving you, you're still begging.
Hata kama Mungu amekwisha kupatia,
Even when God is working, you're still begging.
na wakati Mungu tayari anatenda kazi unaendelea kuomba.
But there are people that are in another level of knowing that God that they serve.
Lakini kuna watu wako katika ngazi nyingine ambao wanamjua Mungu, wanamtumikia.
When I have an issue, I don't have to beg.
Wanapokuwa na shida hawako kuwa wanaombaomba, wanaenda katika kiti cha enzi cha Mungu na wanaanza kuwa na mazungumzo na Mungu.
I go in the throne of heaven and I have a conversation with God. And I begin to tell God, why is it that I cannot have that?
Naanza kumwambia Mungu kwamba kwa nini na nashindwa kupata kile?
What is stopping me from having that?
Kuna kitu gani kinanizuia?
What is stopping me from having marriage?
Kuna kitu gani kinanizuia kuoa?
What is stopping me from being who I want to be?
Kwa hiyo kuna kitu gani kinanizuia kuoa?
There are people that God has created. There are people that God has created.
Kuna watu ambao Mungu ameumba
They don't have time to beg. They have time to know.
wanataka kujua,
God, why is it that I cannot have what you have given me?
wanasema kwa nini siwezi kile ambacho umenipatia?
What is stopping me?
Kitu gani kinanizuia?
Is it my bloodline?
Je, ni damu yangu?
Is it the curse of my family?
Je, ni kuko na laana?
Is it the curse of my generation?
Je, ni laana kati yangu?
What is pulling me back from receiving the thing that you have already given to me?
Kuna kitu gani ambacho kinazuia kupokea?
See, the problem is you're not going to the root, but you're in the place of begging.
Unajua shida ni hauendi katika mzizi, uko katika mahali pa
God said, I don't want you to beg, but I want you to know the root.
Mungu anasema sitaki, lakini nataka ujue shida, kwa sababu ukijua shida utakuwa na ufahamu kwa nini, kwamba kwa nini kila kitu kimezuiwa.
Because if you can know the root, then you have understanding why everything has been stopped. Are you listening to me?
Je, uko unanisikiliza?
Are you listening to me?
Je, uko unanisikiliza?
Are you listening to me?
Je, uko unanisikiliza?
See, beggars,
Waombaji,
people that beg, don't have an understanding to receive.
watu wanaombaomba vitu hawana na ufahamu wa kupokea,
Because all you know is begging.
kwa sababu unachokijua ni kuomba.
Right? See, whenever your car breaks down,
Pale ambapo gari yako inavunjika
and that car belongs to you,
na ile gari ni ya kwako,
when you take the car into mechanic,
unapoipeleka gari kwa fundi,
you never beg a mechanic
hautamuomba fundi
to give you a car that belongs to you.
kukupatia gari ambayo tayari ni ya kwako.
But you will go to mechanic.
Utampelekea fundi
You ask him, why is it that my car is not starting?
kwamba kwa nini gari yangu haiko inafanya kazi?
What happened to my car?
Kuna kitu gani kinaendelea na gari yangu?
Can you figure out what is stopping my car from working?
Kuna kitu gani ambacho kinazuia gari yangu?
Because I want it to run the way it was created to run.
Kwa sababu nahitaji gari yangu itembee jinsi ambavyo iliumbwa iweze.
What is stopping my car from going from plan A to plan B?
Kitu gani kinazuia gari yangu kutembea?
But a lot of people in the church, you're taking your car into mechanic, but you're asking the mechanic, can you please give me my car?
Watu wengi katika kanisa, unapeleka gari zako kwa fundi, lakini unamuomba fundi kwamba naomba unipatie gari yangu.
How can I give you something that belongs to you?
Nitakupatiaje kitu ambacho ni cha kwako?
But the problem is, God wants you to go to the mechanic and ask the mechanic, why is it that my car is not working?
Lakini shida ni kwamba Mungu anataka uende kwa na kusema kwa nini gari yangu haifanyi kazi?
Can you please help me to figure out the problem and the issue of why my car is not working?
Naomba uangalie kwamba shida iko nini, kwamba kwa nini gari yangu haifanyi kazi.
That is what's happening to the church today.
Kisha kinachotokea katika kanisa,
A lot of people are begging God and they're crying to God, but God cannot hear the prayer because you're asking God for something that is already in your hands.
watu wengi wako wanaomba Mungu na wanamuomba Mungu, lakini Mungu hasikii maombi yao. Na kwa sababu unamuomba Mungu vitu ambacho Tayari katika mikono yako.
You're asking God for something that He has already given to you.
Uko unamwomba Mungu vitu ambavyo amekwisha kukupatia.
And God is looking at you like you're ignorant.
Na Mungu yuko anakuangalia kwamba hauko na ufahamu.
The Bible says, my people are perished for the lack of knowledge.
Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
What is knowledge?
Maarifa ni kitu gani?
Knowledge is knowing.
Maarifa ni kujua, kwa sababu kile unachokijua,
Because what you know, you operate in what you know. But if you don't know, the devil will receive you because he knows that you don't know.
lakini kama haujui, shetani atakudanganya kwa sababu anajua haujui.
The reason why the church is in the area of ignorance, because we don't know what we have.
Kwa sababu kanisa liko katika kujua, kwa sababu hatujui kile tulicho nacho, hatujui kile ambacho tunacho,
We don't know the ability that we carry. We don't know the power that we have.
hatujui nguvu tulizo nazo.
Are you hearing me?
Je, mnanisikia?
Are you hearing me?
Je, mnanisikia?
Are you hearing me?
Je, mnanisikia?
I'm excited, y'all, because I'm seeing angels in here.
Maana niko naona malaika.
Listen to me. Listen to me.
Nisikilize.
He said, my people are ignorant
Anasema watu wangu hawakosa ufahamu
because they don't know
kwa sababu hawajui, hawajijui wao ni nani.
who they are, number one. Why are you asking for something that I've given you the key for?
Kwa nini? Kwa nini uko unaniomba kwa ajili ya vitu ambavyo nimekupatia funguo?
You have the key.
Uko na funguo mikononi.
If you have the key, open the door.
Kama uko na funguo mikononi, fungua milango.
And if the door's not opening, come to ask me
Na kama mlango haufunguki, nenda kumuuliza Mungu.
to help you open the door.
Muombe Mungu akusaidie kufungua.
But don't tell me to give you something that I already given to you.
Lakini usiniambie nikupatie kitu ambacho nimekwisha kupatia.
That's what's happening into the church.
Ndicho kinachoendelea katika kanisa.
You become a beggar.
Tumekuwa watu wa omba.
And as long as you're a beggar, the devil will continue to fight your prayer.
Na kama utaendelea katika ile omba, na shetani ataendelea kuingilia kati maombi yako.
He will continue to mute your prayer so that God cannot hear your prayer.
Ataendelea kuzima maombi yako ili Mungu asikusikie maombi yako.
Because your prayer is a prayer of ignorance.
Kwa sababu maombi yako ni maombi ya kutokujua.
Anything that is operating in ignorance
Kitu chochote kinachofanya tena kanisa katika kukosa ufahamu ni dhambi.
is a sin. Is a sin.
Ni dhambi.
Ignorance is a sin. And whenever you operate in ignorance, it's a sin.
Kukosa ufahamu ni dhambi. Unapotenda kazi katika kukosa ufahamu ni dhambi.
And because it's a sin, the devil has the privilege to stop it.
Na kwa sababu ni dhambi, na shetani anakuwa na mamlaka ya kuzuia.
Now you wonder why your prayer cannot go through.
Na ndio maana maombi yako hayawezi kusonga mbele.
Because the only prayer that goes through is the prayer of the righteous.
Kwa sababu maombi yanaweza kusonga mbele ni maombi ya wenye haki.
It's the prayer of those that know who they are.
Ndio maombi ya watu wanaojijua.
It's the prayer that knows the ability that they carry.
Ni maombi inayojua uwezo wao.
It's the prayer of those that have the power to declare everything that God has spoken over their life.
Ni maombi ya wale walio na nguvu kutangaza, kutamka yale ambayo Mungu amesema juu ya maisha.
Am I talking to somebody here?
Na niko naongea na mtu mahali hapa.
Am I talking to somebody here?
Je, niko naongea na mtu mahali hapa?
Do you know who you are?
Je, unajijua wewe ni nani?
Do you know who you are?
Je, unajijua wewe ni nani?
I'm just getting started.
Niko ninaanza.
I'm just getting started.
Niko ninaanza tu.
I said I'm getting started.
Niko ninaanza tu.
I'm getting started.
Niko ninaanza.
Because God is up to something in this place.
Kwa sababu Mungu yuko, kuna kitu anataka kufanya mahali.
I said God is up to something in this place.
Nasema Mungu kuna kitu anataka kufanya mahali hapa.
There's a tangible anointing
Kuko na uwepo wa Mungu wa kusikika mahali hapa,
inside of this place that is about to break some yokes.
ambao uko tayari kuvunja nira,
Some serious yokes.
kuvunja nira kali.
Are you here?
Je, unanisikia?
There are some serious yokes
Kuko na nira kali mahali hapa ambazo zinakwenda kuvunjwa usiku wa leo, kwa sababu macho yangu yamefunguka.
that's about to be broken. Because my eyes are open. There are people in this place.
Kuna watu mahali hapa,
God has blessed you, but your family curses
Mungu amekubariki, lakini laana katika familia yako zinakushika.
is claiming you. You are so wise.
Uko na hekima sana, uko na ufahamu sana,
You are so smart. You even have
uko na vitu,
a college degree,
uko na hata na degree ya college, lakini hauko na vitu, kitu chochote.
but still don't have nothing. You have everything that will make you to succeed,
Uko na kila kitu hicho ambacho kukufanya uweze kufanikiwa, lakini hakuna mahali unaenda.
but still you're not going nowhere. Meaning something is wrong.
Inamaanisha kuna kitu hakiko sawa.
We have to know the roots
Lazima tujue mizizi kwamba kwa nini kwamba uko na kila kitu
of why you have everything, but you're still not succeeding.
lakini hauko unasonga mbele,
You're still not prospering.
hauko unafanikiwa,
You're still not moving from glory to glory.
hauko ukitoka utukufu kwenda utukufu.
That means that there's a generation curse
Inamaanisha kuko kuna laana kati ya vizazi
that I want you to feel like your mama.
Ambaye inataka ushindwe kama mama yako alivyoshindwa, uweze kushindwa kama baba yako alivyoshindwa, kushindwa kama bibi yako alivyoshindwa na babu yako,
They want you to feel like your father. They want you to feel like your grandmother and your grandfather. And they're pulling you.
na wanakuvuta na wanakiri kwamba wewe ni wa kwao.
And they're claiming you. But the Lord is telling me, because you are here today,
Lakini Mungu ananiambia kwa sababu uko mahali hapa leo,
it's breaking off of you.
anavunja kila kitu.
It's breaking off of you.
Iko inavunjika.
I said it's breaking off.
Nasema iko inavunjika.
I said it's breaking off of you.
Nasema iko inavunjika.
You guys don't understand the God I serve.
Watu nyie hamuelewi Mungu ninamtumikia.
I wish y'all knew the God that we serve.
Natamani mngemfahamu Mungu ninamtumikia, jinsi alivyo na nguvu,
How powerful he is. Because I've seen him do it in my life.
kwa sababu nimeona akitenda katika maisha yangu.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Because I've seen him do it in my life.
Nimeona akitenda katika maisha yangu.
I've seen God use me to raise the dead.
Mungu nimeona akijitumia kufufua wafu,
Because his generation curse was claiming him.
kwa sababu kuna laana ya vizazi ilikuwa inamshikilia mtu huyu.
I was praying for him,
Nilikuwa niko naomba, niko namwombea,
but he was dead.
na alikuwa amekufa.
We check his heartbeat.
Tukaangalia nani moyo wake, mapigo ya moyo hakuna.
Nothing. His wife began to shake,
Mke wake akaanza kutetemeka, kuanza kulia.
cry. Everybody around me, their eyes on me.
Kila mtu aliyenizunguka macho yao yako yananiangalia, wanasema mtu nabii, utakwenda kufanya nini?
They said, Prophet, now what are you going to do?
Mtu amekufa.
Everybody said, this guy
Kila mtu akasema huyu mtu hawezi kufufuka leo.
don't rise today. We are in trouble.
Kama hatafufuka leo tuko na shida.
While everybody is panicking,
Wakati kila mtu yuko anataharuka,
in the inside of me, I'm rejoicing.
lakini ndani yangu niko na furahi,
Because it gives my God an opportunity
kwa sababu inampatia Mungu wangu nafasi kuonyesha kwamba yeye ni Mungu.
to prove that he is God. So the Lord spoke to me and said, son, continue praying.
Kwa hiyo Mungu akaniambia, mwanangu, endelea kuomba.
He said, break every generation curse,
Akasema vunja kila laana ya vizazi, kila roho ya mauti,
every spirit of death, and call him back wherever he is.
na urudishe kila kitu alicho, na mwite.
And I began to pray.
Na akaanza kuomba.
I began to pray.
Nikaanza kuomba.
And the man said, ooh.
Na yule mtu akainuka, akarudi.
He comes back alive. Everybody around me was shocked.
Kila mtu akashangaa.
I said, that's what happened
Nikasema hicho ndicho kilichotokea.
when you put your confidence in God. God don't answer your prayer is because you're praying to him.
Mungu hajibu maombi tu kwa sababu unaomba.
He answered your prayer because of the confidence you have in him.
Mungu anajibu kwa sababu pia ya ule ujasiri ulionao ndani yake.
Because there's some people that can pray for things,
Kwa sababu kuna watu wanaweza kuombea vitu,
but because they never see God do it in their life,
lakini kwa sababu hawajaona Mungu akitenda katika maisha yao, hawako na ujasiri katika Mungu.
they lack confidence in that God. And because they lack confidence, it makes it hard for the glory of God to perform a miracle
Na kwa sababu wanakosa ujasiri katika Mungu, inakuwa ni ngumu kwa utukufu wa Mungu kufanya kitu katika maisha yao, kufanya muujiza katika maisha yao.
in their life. What provokes God to move of your life
Kitu ambacho kinafanya Mungu atembee katika maisha ya mtu ni ule ujasiri ulionao ndani ya Mungu.
is the confidence you have in him. And that confidence is not because he did it in your life.
Na huo ujasiri ulionao sio kwa sababu, sio tu kwa sababu amefanya katika maisha yako,
It's because you know he did it in the scriptures.
ni kwa sababu unajua kwamba ametenda katika maandiko.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Because you know he did it in the Bible.
Unajua kwamba katika Biblia Yesu amekwisha kutenda.
And if he said that he is the same God of today and yesterday, and he never changed, you know that he can do the impossible over your life.
Na akisema mimi ni Mungu yule yule, kwamba mimi ni yeye yule jana leo, na kwamba habadiliki. Unajua anaweza kufanya iliyoshindikana juu ya maisha yako.
God, I don't care if you don't do it for me,
Sijali kama hautafanya kwangu, lakini fanya kwa familia yangu, fanya kwa mama yangu, fanya kwa ajili ya dada zangu, fanya kwa ajili ya ndugu zangu, kwa sababu ninajua unaweza kutenda.
but do it for my family. Do it for my mother. Do it for my sisters. Do it for my cousin. Because I know you can do it. I've seen you do it.
Nimekuona ukitenda, nimekuona ukifanya vitu.
I've seen you perform it. Are you hearing me?
Unanisikia?
Tell yourself, my confidence.
Jiambie mwenyewe kwamba ujasiri wangu, sema ujasiri wangu uko katika Mungu, uko katika Mungu.
Say, my confidence is in God. Is in God. My confidence is in God.
Ujasiri wangu uko katika Mungu.
I put my confidence in God.
Naweka ujasiri wangu katika Mungu.
Whatever I desire for him to do today is because my confidence in God is connected to him.
Chochote ninachotaka Mungu afanye leo ni kwa sababu ujasiri wangu uko katika Mungu, uko uunganishwa na yeye.
And As long my confidence
Endapo ujasiri wangu
is connected to God, failure will not be my portion.
umeunganishwa na Mungu, kushindwa haitakuwa nafasi yangu.
I said failure will not be my portion.
Kushindwa sio sehemu ya maisha yangu.
If I fail because I choose to fail,
Kama nikishindwa kwa sababu mimi nimeamua kushindwa,
if I fail because I've allowed myself to fail,
kama nikishindwa nimejiruhusu mimi kushindwa, lakini ujasiri wangu katika Mungu haitaniruhusu kushindwa,
but my confidence in God, it will not let me to fail. Even if they put a trap before me,
hata kama wataweka mtego mbele yangu,
but I will override them.
lakini nitauvuka mtego huo, nitawashinda.
I will overpower them. Are you hearing me?
Je, unanisikia?
The enemy can set you a trap.
Adui anaweza kuweka mtego, anaweza kuweka mtego, lakini Mungu atakwambia uko na nguvu
He can set you a trap. But God, He will tell you, you have the power for you to hold on
ya kuweza kuvuka mtego huo.
every trap that God has put before you.
Kila mtego
You have the power for you to walk over it.
uko na mamlaka ya kuweza kuvuka, utavuka juu yake na hakuna kitu kitatendeka kwako, na adui zako watashangaa kwamba ulivuka namna gani,
You will walk over it, and nothing will happen to you. And your enemies are going to wonder, how did you get to the other side? Because your mother didn't make it.
kwa sababu mama yako hakufanikiwa, baba yako hakufanikiwa.
Your father didn't make it. That curse, that trap, have limited them.
Ile laana, ile mtego, ule mtego umewazuia.
They only went to a certain level,
Walifika kiwango fulani tu
and they fell because that trap
na wakashindwa kwa sababu ya ule mtego ambao uliwekwa mbele yao, iliwazuia
that was there, it stopped them from crossing over. Now your enemies are going to wonder, how did you cross over?
kuvuka. Na adui zako watashangaa kwamba wewe umevuka namna gani, wakati kila mtu katika familia yako hakuweza kuvuka, walikuwa wanazuiwa.
When everybody else in your family did not cross over, they all will stop. But what is different about you
Lakini kitu gani kiko tofauti kuhusu wewe ambacho kimekupa neema ya kuvuka?
that gave you the privilege to cross over? Am I talking to somebody?
Je, niko naongea na mtu?
I want to let you know that you are crossing over. You are crossing over.
Nataka nikwambie kwamba uko unavuka.
You are going to the other side.
Uko unavuka kwenda upande wa pili.
I said you are going to the other side.
Uko unavuka upande wa pili.
You are going to another level.
Uko unaenda kiwango kingine.
I said you are going to another level.
Nasema uko unaenda kiwango kingine.
You're going from glory to glory.
Unatoka utukufu kwenda utukufu.
Your family was known by everybody.
Familia yako ilijulikana na kila mtu,
But still,
lakini bado
they were limited.
walizuiwa, waliwekewa mipaka.
See, Jesse,
Angalia, Jesse
the father of David,
baba yake na Daudi
he was known.
alikuwa anajulikana,
The king knew him.
mfalme alimjua,
The prophet knew him.
manabii walimjua,
But he was limited.
lakini alizuiwa.
David's brothers,
Ndugu zake na Daudi
they were the soldiers
wenyewe ndio walikuwa maaskari,
that was helping Saul to fight battles.
walikuwa wakimsaidia Sauli kupigana vita,
But still, they were limited.
lakini walikuwa na mipaka.
Why? Because whenever that curse appeared before them,
Ni kwa sababu ya ile laana ilipotokea mbele yao
it caused them to crumble.
iliwafanya kuwa vilema,
It caused them to be afraid.
iliwafanya kuwa na uoga,
And they ran and hide.
na wote wakaenda wakajificha wakakimbia.
But
Lakini
there were one man,
alikuwepo mtu mmoja,
one boy,
mtoto mmoja, kijana
that didn't know anything about being a soldier,
ambaye hakujua jinsi ya kuwa askari mwanajeshi, hakujua kuhusu kupigana,
that didn't know anything about fighting, but he knew his confidence.
lakini alikuwa anajua ujasiri wake katika Mungu,
And he carried confidence.
na alibeba ujasiri huo.
Are you hearing me?
Na nisikiliza,
He carried confidence.
na alibeba ujasiri huo,
And whenever he came in the midst of confusion,
na kila wakati alipokuja katikati ya mchanganyiko
he began to realize that his families and his brothers was afraid.
alitambua kwamba ndugu zake na familia yake wako na woga mkubwa, wako wanaogopa hawa watu wakubwa.
They were afraid of the giant. David is a young boy
Daudi akiwa mtoto mdogo
coming
anakuja
Not to do anything special,
sio kufanya kitu chochote maalum.
but to only follow instruction that his father told him,
Anakuja tu kwa sababu ameagizwa na baba yake ni kuleta mkate na maji kwa kaka zake.
is to bring bread and water to his brothers. While he's following an instruction,
Na wakati anafuata maagizo hayo,
he found his family in the midst of confusion.
akakuta familia yake iko katikati ya mchanganyiko, wako wanaogopa, ni kwa sababu ile laana iko inatenda kazi kinyume chao.
They were afraid because that curse was standing against them. But even though David was a child that was rejected,
Lakini hata kama Daudi alikuwa ni mtoto ambaye amekataliwa,
he was a child that was neglected.
ni mtoto ambaye hakutambulika,
But when he appeared into the battle,
lakini alipotokea katika vita akaangalia, akashangaa, kitu gani kinaleta hofu katika familia yangu?
he looked around. He was wondering, what is bringing fear in the life of my family? What is bothering them?
Kitu gani kinawasumbua?
David couldn't even see the giant,
Daudi hakuweza hata kuona yule Goliathi, hata kama Goliathi alikuwa pale, lakini alikuwa anashangaa.
even though the giant was there. But he was just wondering. But David knew that there was a giant there.
Lakini Daudi alijua kwamba yuko Goliathi,
But his main concern was not the giant. His main concern was not the giant.
lakini yeye kitu ambacho kilikuwa kinamshika sana sio yule Goliathi.
His concern was, why is my family worried?
Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamgusa Daudi ni kwa nini familia yake kwa nini kwa familia yake iko na woga?
Why is the nation of Israel worried? And he went to Saul.
Na kisha kaenda kwa Sauli, akasema, Sauli, kwamba ni bei gani
He said, Saul, what is the price to a man that's going to take down that giant?
kwa mtu ambaye atakwenda kumwangusha Goliathi?
Such confidence.
Huo ni ujasiri usio kawaida.
Such confidence.
Huo ni ujasiri usio kawaida.
He went to Saul the king.
Akaenda kwa mfalme Sauli kwamba ni zawadi gani
He said, what is the price for a man that's going to kill that giant?
kwa ajili ya mtu ambaye atakwenda kumuua Goliathi, ambaye atamwangusha chini,
That's going to take him down. A man that's going to cross over the curse.
mtu ambaye atavuka ile laana,
The man that's going to stop every limitation that's been hindering your family.
mwanaume yule ambaye atakwenda kuzuia kila mipaka ambayo inaendelea katika familia yake.
He said, what is the price?
Akasema iko ni kipawa gani, kitu gani natakiwa nifanye, kwamba ni zawadi gani kwa ajili ya kuvunja laana,
What do I have to do? What is the price for this curse? Because I'm willing to do whatever it takes.
kwa sababu niko tayari kufanya chochote.
And David had 5 rocks,
Na Daudi alikuwa na mawe matano,
but he only needed one.
lakini alihitaji moja tu.
Why he needs one?
Kwa nini alihitaji moja?
One symbolized unity.
Hiyo moja inamaanisha umoja.
Him and the Father was in unity.
Yeye na Mungu Baba wako pamoja, yeye na mbingu wako wanatenda kazi pamoja.
Him and the heavens was in unity. Whenever I'm in unity with God,
Kila wakati ambapo niko na umoja na Mungu, sihitaji mawe mengi,
I don't need many rocks. I only need one.
ninahitaji jiwe moja.
But the other 4, they were just in case
Lakini mengine manne yalikuwa tu ni endapo,
that I have to kill somebody else.
kama endapo nahitaji niue mtu mwingine,
But he only needed one for the giant.
lakini alihitaji jiwe moja kwa ajili ya Goliathi.
For the rest of the 4,
Kwa yale manne,
it was just in case the rest of the soldiers wanted to still attack.
kama wale majeshi mengine wangetaka kuja, lakini bila kujua kwamba atakapomuua yule Goliathi alivunja vunja ile jeshi la Wafilisti, wale watu waliokuja na yule Goliathi.
But not knowing, when David killed the giant, he dismantled the rest of the soldiers that came with the giant. All you got to do is to destroy that generation curse that runs in your family.
Chochote kile unachotakiwa kufanya ni kuzuia na kuvunja ile laana ambayo inaendelea katika familia yako,
And you are going to dismantle every struggle that you're dealing in your life.
na unakwenda kuharibu kitu chochote kinachoendelea katika maisha.
You're going to dismantle every stagnation that has been stopping your family.
Unakwenda kusambaratisha kitu chochote ambacho kinazuia kukua.
Am I talking to somebody in here?
Je, niko naongea na mtu?
God said, I need you to deal with the altar.
Mungu anasema nahitaji
I need you to deal with the covenant that runs in your family.
unatakiwa kushughulika na madhabahu.
When you can deal with the covenant, then you have the power to dismantle every activity, every day, oh my God, every advices of the enemy.
Unaposhughulika na agano, basi unakuwa na nguvu ya kusambaratisha kila kazi, kila kazi ya adui.
The problem is this: we are worrying about the small things when God wants to deal with the roots in your.
Shida ni kwamba tuko tunajali vitu vidogo, wakati Mungu anataka kugusa ule mzizi.
Are you listening to me today?
Unanisikia?
We are worrying about the small things.
Tuko tunajali vitu vidogo, wakati Mungu anapokwambia Kwamba shughulika na mizizi, shughulika na mizizi,
Whenever God is telling you it's the roots, It's the root. Because whenever you kill the roots,
kwa sababu unaposhughulika na mizizi kila kitu kinakuwa hakina kazi tena, kwa sababu mizizi
everything else become non-effect. Because the roots, it leads the rest of them.
ndio ambayo inaachilia vitu vyote.
Are you hearing me?
Je, mnanisikia?
The roots is what gives power to everything else that is stopping you.
Mizizi ndio ambacho kinatoa nguvu, ndio kinachotoa nguvu kwa kila kitu kinachokuzuia.
The roots is what gives power for you not to get married,
Mizizi ndio kinachotoa nguvu ili wewe usiolewe au kuoa,
for you to feel things that you're feeling,
ili wewe ujisikie na
for you to feel the oppression and impression.
kusikia kufungwa.
It is the roots that feed the small enemies.
Ni mizizi ambayo inalituma maadui wadogo wadogo,
Because once you cut the roots, the rest of them scatter.
kwa sababu utakapovunja kila kitu kinasambaratika.
Because who will lead them to devour you? Who's going to lead them to devour you?
Nani atakwenda kuwaongoza kukushambulia wewe?
Everything has a leader.
Kila kitu kiko na kiongozi,
And it follows the leader.
kiko kinafuata kiongozi.
Once you remove the leader, everything else scatters.
Unapoondoa kiongozi, kila kitu kinasambaratika.
Because first thing is they have no direction.
Ni kwa sababu kwanza wanakosa mwelekeo, hawana kiongozi, hawana kiongozi, hawajui kitu gani wafanye.
They have no leader. They don't know what to do. So whenever you kill the roots, your small problems, it scatters.
Kwa hiyo unapovunja ile mizizi, matatizo yako madogo inaanza kuachilia, inakuwa haina kazi tena juu ya maisha yako.
It becomes non-effect over your life. And I'm telling you today, you need to stop worrying about
Na ninakwambia leo, uache kuwa na wasiwasi kuhusu vitu vidogo vidogo ambavyo vinaendelea katika maisha yako.
the smallest things that is happening in your life. But God said, pay attention to the roots.
Lakini Mungu anasema angalia mizizi.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
I'm just getting started.
Niko naanza tu.
I'm just getting started.
Niko ninaanza tu.
I'm just getting started.
Niko naanza tu.
I'm just getting started.
Niko naanza tu.
This is the kind of teaching that brings the people of Israel from slavery into the promised land.
Haya ndio mafundisho ambayo yaliwatoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri kuingia katika Kanaani.
See, God never sent Moses
Mungu akamtoa Musa
for him to fight
kwa ajili ya yeye kupigana
the people that was slavery,
watu ambao wako katika utumwa,
the people of Israel. The people of Israel. The people of Israel.
watu wa Israeli.
God never told Moses,
Mungu hakumwambia Musa
go and then attack the people that are slavering the people of Israel.
kwamba nenda kapigane na watu ambao wamewafanya utumwa Israeli.
It's not the people that are whipping the people of Israel that are in power.
Sio watu ambao wanawapiga Israeli walikuwa katika mamlaka,
But it's the man on top
lakini ni yule Farao yuko juu pale ambaye yuko anawaongoza watu
that is leading the people to whoop the people of Israel.
kuwatesa Israeli.
So when God was trying to attack his enemy,
Kwa hiyo shetani anapogusa watu wa Mungu
he never went towards the soldier. The soldier.
hakwenda kwa maskari,
But he went to Pharaoh.
lakini alikwenda kwa Farao. Mungu alienda kwa Farao kwa sababu Mungu alijua kwamba mizizi ndio sababu ya kila kitu katika Israeli.
Because God knew the root is the cause of everything else. So me as God, I have to deal with Pharaoh.
Kwa hiyo mimi kama Mungu lazima nishughulike na Farao, na nikishughulika na Farao,
And if I'm able to deal with Pharaoh, the soldiers that are beating my people,
wale askari ambao wanatumikisha watu wangu
they are going to stop what Pharaoh told them to stop.
wataacha kitu ambacho Farao atawaambia waje.
So Pharaoh is the root
Kwa hiyo Farao ndio mzizi wa shida.
of why my people are in slavery.
Kwa nini watu wangu wako katika utumwa?
And God went straight to the roots.
Kwa hiyo Mungu alienda moja kwa moja katika mizizi,
And whenever he went straight to the root,
na Mungu anapopiga mizizi, kila kitu lazima kisimame.
everything else stopped. The people was free.
Watu wanawekwa huru.
But it was not easy.
Haikuwa rahisi, ilikuwa ni vita, na hiyo vita
It was a battle. And that battle, it was the natural and the spirit.
ilikuwa ni katika roho na katika mwili.
The natural was trying to fight the spirit,
Ile katika mwili ilikuwa inajaribu kupigana na roho, lakini bila kujua kwamba vita hivi sio vita vya damu na nyama, lakini ni vita katika roho.
but not knowing that this battle is not flesh and blood, but it's the spirit. Pharaoh is trying to fight God
Farao anajaribu kupigana na Mungu katika mwili,
in the natural, but God prevailed in the spirit.
lakini Mungu alishinda vita katika roho.
He brought a lot of confusion
Alileta kuchanganyikiwa kwingi
that made Pharaoh powerless.
ambayo iliondoa nguvu zote za Farao.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
That made Pharaoh powerless.
Ambayo iliondoa nguvu za Farao,
And Pharaoh was powerless.
na Farao akakosa nguvu
And God prevailed.
na Mungu akashinda.
So I'm telling you,
Kwa hiyo nakwambia,
whenever you deal
kila wakati unaposhughulika
with things in the spirit,
na mambo katika roho,
everything that happens in the natural is powerless.
kila kitu kinachoonekana katika mwili kinakuwa kina nguvu.
Everything you see in the natural becomes powerless.
Kila kitu kinachoonekana katika mwili kinakuwa hakina nguvu.
Don't fight natural and natural.
Usipigane mwili kwa mwili,
Because the devil is a spirit.
kwa sababu shetani ni roho.
But whenever he fights you,
Lakini kila anapopigana na wewe, hakupigani na wewe katika roho, anapigana na wewe katika vitu vya mwilini,
he doesn't fight you in the spirit. He fights you in the natural. Because he knows that you're weak in the natural,
kwa sababu anajua kwamba hauna nguvu katika mwili, lakini uko na nguvu katika roho.
but you're strong in the spirit. And the devil knows that he's weak in the spirit,
Na yeye anajua kwamba hana nguvu katika roho, lakini yuko na nguvu katika vitu vya mwili,
but he's strong in the natural. Why? Because you have a body, whom we call flesh.
kwa sababu wewe uko na mwili ambayo tunaita mwili,
And as long as you have flesh, you are weak in the body.
ambayo ni nyama hii. Uko na udhaifu katika mwili.
And if the devil is trying to fight you, he knows that I have to come to you in the areas that you are weak at.
Na kama shetani yuko anapigana na wewe, kwa anajua kwamba anahitaji kuja kwako, anakuja katika maeneo ambayo uko dhaifu, kwa sababu akipigana na wewe katika roho, kwamba uko na nguvu zaidi kuliko yeye, na yule ambaye anakusaidia
Because if I face you in the spirit, you are much stronger than me. And the one that is backing you up, he is way much stronger than me.
yuko na nguvu sana kuliko shetani.
So I got to go on your lower level
Kwa hiyo lazima kupeleke katika ngazi ya chini
that you usually don't pay attention to.
ambayo huu mara nyingi hauzingatii, ambayo ni mwili wako.
It's your flesh. God, the devil knows your flesh is your lower level.
Shetani anajua kwamba mwili wako ndio ngazi ya chini.
That a lot of times we as a believer, we don't have time for us to go in that level.
Mara nyingi kama watu wa Mungu hatuna muda wa kwenda kushika, kwa hiyo tunajiachilia tu,
So we just let it be. But because your ignorance in the devices of the enemy, the enemy will use your weakest point for him to fight you.
lakini kwa sababu haukukosa ufahamu, ndio inafanya adui atatumia udhaifu wako ili aweze kupigana na wewe.
And God is telling you in order for you to win the enemy,
Na Mungu anakuambia kwamba ili kuweza kumshinda adui, kwa sababu ni roho, lazima upigane naye katika roho,
and because he is spirit, you got to fight him in the spirit. Because you're much stronger in the spirit.
kwa sababu uko na nguvu zaidi katika roho, uko na nguvu katika roho, wewe ni mshindi katika roho.
You are much powerful in the spirit. You are overcomer in the spirit. Everything that you desire is in the spirit.
Kila kitu unachotaka kiko katika ulimwengu wa roho,
And everything that the devil desires is in the natural.
na kitu chochote ambacho shetani anataka kiko katika mwili.
Do you see how it's off balance?
Je, unaona jinsi ambavyo iko tofauti?
But the problem is this.
Lakini shida ni hii,
The devil wants you to focus in the natural.
shetani anataka uangalie katika mwili, anataka upigane na yeye katika mwili, anataka ushughulike na yeye katika mwili, kwa sababu anajua kwamba Biblia inasema kwamba vita tunavyopigana havina kitu cha kufanya na damu, lakini katika mamlaka katika ulimwengu wa roho uko na mamlaka, ni vita vya roho ambayo uko na mamlaka ya kushinda.
He wants you to fight him in the natural. He wants you to deal with him in the natural. Because he knows that the Bible says that the battle that we're fighting has nothing to do with flesh and blood, but against the principality in the spirit. It's a spiritual battle that you have the power to overcome. It's a spiritual battle that you have the access to overcome. Am I talking to somebody here?
Niko naongea na mtu mahali
God says, stop worrying about your flesh.
na Mungu anasema
I need you to go in the spirit.
anza kushughulika katika roho.
Stop worrying about what you're going through in the flesh. God said, fight in the spirit. Are you hearing me? The church is struggling.
Kanisa liko lina yumba
It's because you're fighting the enemy
ni kwa sababu mnapigana na adui katika mwili.
in the natural. So if your husband
Kwa hiyo kama mume wako
says something to you
akisema neno fulani kwako ambayo inaumiza moyo wako,
that hurts your feelings, and instead of you as a wife to close your mouth and go pray,
Baada yake unatakiwa kama mke ufunge mdomo wako unaenda kaombe.
Something in your flesh has been provoked.
Baada kuna kitu katika mwili wako kinainuka.
Because the devil knows I cannot fight you in the spirit.
Kwa sababu shetani anajua hawezi kupigana na wewe katika roho.
I can never fight you in your prayer time.
Siwezi kukupigana na wewe katika maombi.
I cannot fight you spirit to spirit.
Siwezi kukupigana na wewe katika roho.
But I'm going to use your husband
Lakini nitamtumia mume wako
so that your husband will get you out of your character.
ili mume wako akuondoe katika mwenendo.
And when your husband gets you out of your character,
Na mume wako akikuondoa katika mwenendo,
then you're no longer fighting me in the spirit.
kwa hiyo haupo unapigana na shetani katika roho, unapigana na shetani katika mwili.
Now you're fighting me in the flesh. So now, your husband says something to you.
Na kwa hiyo sasa, kwa hiyo mume wako anasema kitu kwako, inavunja moyo wako.
It breaks your heart. Now you find yourself getting angry.
Sasa unajikuta unaanza kuwa na hasira.
You say, your husband, I am tired of you.
Unasema wewe mume, nimechoka vitu ambavyo umekuwa ukinifanyia.
Of all the things that you have been doing to me. Now you want to fight your husband.
Sasa unataka kupigana na mume wako.
Now you want to prove yourself.
Sasa unataka kujionyesha.
And the enemy see right there, right there, right there, right there.
Na shetani yuko pembeni anasema hapo hapo kwamba nimekupata, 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 nimekupata.
I got you, I got you, I got you, I got you. I don't care how much you read the Bible.
Sijali unasoma neno la Mungu kiasi gani.
I don't care how much you fast and pray.
Sijali uko naomba kiasi gani.
But I know your weakness on the inside of you.
Lakini ninajua udhaifu wako.
I know what you're struggling on the inside of you.
Najua kitu kilicho ndani yako.
I know that there is something that is still attached to you.
Ninajua kwamba mwili wako bado kuna tenda kazi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
The enemy knows
Adui anajua
that it's easy
kwamba ni rahisi.
for you to pray.
Ni rahisi kwako kuomba.
He doesn't care how much you pray.
Hajali unaomba kiasi gani.
Jesus fasted for 40 days and he prayed.
Yesu aliomba kwa siku 40 na akafunga.
But it never stopped the devil to attempt him.
Lakini hakumzuia shetani kuja kumjaribu.
Are you listening to me?
Unanisikia?
The Almighty God,
Mungu mwenyewe mwenye mamlaka yote,
the all-powerful one,
Mungu mwenye nguvu zote,
the one that carried the wisdom of man.
Mungu ambaye amebeba hekima yote,
And he was in the place of prayer and fasting.
na alikuwa katikati ya kufunga na kuomba.
That never stopped the devil from coming to him.
Hiyo haikumzuia shetani kuja kwake.
But the mistake that the devil did,
Lakini kosa ambalo adui alimfanya shetani,
he tried to test Jesus in the natural.
alikuwa anajaribu kumgusa Yesu katika vitu vya mwili,
While Jesus was being empowered in the spirit.
lakini Yesu alikuwa na nguvu katika roho.
You can never come to test me
Hauwezi kuja kunijaribu
whenever I'm being well invested.
wakati niko nimejiwekeza vizuri,
How are you going to come to me whenever God is investing in me?
wakati Mungu yuko anawekeza ndani yangu.
You should have come to me in any other time.
Ungetakiwa uje kwangu wakati mwingine wowote,
But you're going to come to me while I'm fasting,
lakini usije wakati nimefunga,
while I'm well empowered.
wakati niko tayari na nguvu.
So Satan appeared to Jesus.
Kwa hiyo shetani akaja kwa Yesu na akasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, chukua mawe haya na uibadilishe kuwa mkate.
He said, if you are the Son of God, grab this rock and turn it to bread. Are you see how he comes to fight the natural?
Unaona jinsi shetani anakuja kutenda kazi katika mwili.
Why is he fighting Jesus in the natural?
Kwa nini anapigana na Yesu katika mwili?
Because he realized that his natural side has a need.
Kwa alijua kwamba ule upande wake wa mwilini uko na hitaji.
He knew that Jesus was hungry.
Alijua kwamba Yesu yuko na njaa.
He said, the devil doesn't come fight you in your strongest side.
Shetani haji kukupigana na wewe sehemu ya
He will come to fight you because he saw there was a weakness.
anakuja kupigana kichwa huko na udhaifu mahali.
He knows that there's something that is in you that has a desire to be fed.
Anajua kwamba kuna kitu ndani yako ambayo kiko na kiu ya kujazwa.
So Satan came to Jesus.
Kwa hiyo shetani alikuja kwa Mungu akasema, ninaona uko na njaa, ninaona uko dhaifu.
He said, I can see that you're hungry. I can see that you're weak. If you're truly a son of God, grab this rock and turn it to bread.
Kama wewe hakika ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya uyafanye kwa mkate.
Are you hearing me?
Na nisikie
Say, yeah, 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 yeah.
sema ya ya ya.
The devil is in trouble.
Shetani yuko katika shida.
Are you listening to me?
Nisikilize.
And Jesus, he responded.
Na Yesu akajibu.
And the way he responded, it was not in the natural.
Na jinsi alivyojibu haikuwa katika namna ya kimwili.
He has to prove his authority in the spirit.
Alitakiwa kuonyesha mamlaka yake katika roho.
He looked at Satan. He looked at Satan.
Alimwangalia shetani na akamwambia shetani, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno litokalo
He said, Satan, man does not live by bread alone, by every word that proceeds out of the Father's mouth.
katika kinywa chake Mungu.
So he said, your food
Kwa Alisema chakula chako sio chakula cha mwilini,
is not naturally, but it's what comes out of your Father's mouth.
lakini kinatoka katika mdomo wake Mungu ndicho ambacho kinakujaza.
It's what's going to feed you. He said it is the word of God.
Ni neno la Mungu.
So Jesus gave the devil the word.
Kwa hiyo Yesu alitamka neno,
And whenever he gave him the word,
na kila alipotamka neno shetani alibaki hapo, akaendelea na jaribu lingine,
and the devil stopped there, he moved to another temptation. He moved to another temptation.
alihamia jaribu lingine,
He took Jesus high.
akampeleka Yesu juu zaidi, akasema jitupe chini,
He said, throw yourself. Because I know there are angels in heaven
kwa sababu najua kwamba wako malaika juu mbinguni ambao watakuja kukuinua.
that will come to pick you up. He said, I know that you have the ability for you to cause the heaven to come and pick you up.
Sasa kwa najua hivi kwamba watatuma malaika kutoka.
He said, throw yourself.
Akasema jitupe chini.
See, he's testing you in the natural, but he's provoking your spirit.
Anakujaribu katika mwili, lakini yuko anafanya kitu katika roho.
He provoked the kingdom
Aligusa ufalme
which Jesus lives in.
ambao Yesu ndiye anaishi ndani yake.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
He said, now, I'm using the natural
Akasema sasa niko ninatumia vitu vya asili
so that I can use your spiritual investment.
ili niweze kugusa vitu vya rohoni, kwa sababu alijua
Because he knew that if Jesus threw himself over,
kwamba endapo Yesu angejitupa chini, kwamba kweli malaika wangekuja wangemuinua, hasingeanguka.
surely angels will come. That they will pick him up. He's not going to fall. But now he knows.
Lakini sasa najua, shetani anajua
The devil knows. But the whole purpose is not for the temptation.
kwamba kusudi zima sio tu la lile jaribu, kusudi lilikuwa kumfanya Yesu atoke katika mapenzi ya Mungu, atoke katika mapenzi ya Mungu.
The purpose was to get Jesus out of the will of God. When the enemy fights you,
Shetani anapopigana na wewe,
it's not for you to fall and hurt and say, ouch.
usijilegeze na kuanguka na kusema
When he is fighting you because he wants you to come out of the will of God.
anapigana na wewe ili utoke katika mapenzi ya Mungu,
Because once you're out of the will of God,
kwa sababu ukitoka katika mapenzi ya Mungu
then he has the access to destroy you every day.
basi yuko na nafasi ya kukuangamiza.
Because he knows that if you fall and you say, ouch,
Au unajua ukianguka na kusema ouch,
you will always be able to get back up.
anajua kwamba utainuka tena na kwamba utaendelea kutembea,
And you will continue moving. But his purpose is not for you to continue moving.
lakini kusudi lake sio wewe uendelee kutembea.
He just don't want you to say, ouch, and continue.
Asemi hataki tu useme ouch,
But he wants you to come out of the will.
lakini anataka utoke katika mapenzi.
Because he knows that if you come out of the will, then he is able to destroy you for the rest of your life.
Anajua ukitoka katika mapenzi ya Mungu yuko na uwezo wa kuharibu maisha yako yote.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Because he knew that if Jesus, if he would have threw himself,
Kwa sababu alijua kama Yesu angejionyesha na kujidhihirisha,
that means that Jesus is testing the will of the Father.
ni kwamba Yesu yuko anamjaribu Mungu wake, Mungu Baba.
And you can never test God.
Na huwezi kushindana na Mungu, hauwezi kumjaribu Mungu.
If Jesus, if he would have threw himself, that would have been the day he would have came out of the will of God.
Kama Yesu angejitupa chini, hiyo ndio ingekuwa siku ambayo Yesu angetoka katika mapenzi ya Mungu Baba.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
And Jesus knew that this man wants me to come out the will of God so that he can finally have everything that he wants in me.
Na Yesu alijua kwamba mtu huyu ananitaka nitoke katika mapenzi ya Mungu ili aweze kuchukua kila kitu ndani yangu.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
And the question I have for you is this.
Na swali ambalo niko juu ya nalo,
What have moved you out of the will of God?
kitu gani ambacho kimekuhamisha katika mapenzi ya Mungu?
What have you given unto the devil that removed you out of his will?
Kitu gani ambacho umemwachilia shetani ambacho kimekuhamisha katika mapenzi ya Mungu, ambacho kila wakati ukiwa unaomba hakuna kitu kinafanyika?
That every time you're praying, nothing is happening. Are you hearing me?
Mnanisikia?
Every time you're praying, nothing is happening.
Kila wakati unaomba hakuna kitu kinatendeka.
You're crying, you're crying, you're crying.
Uko unapiga kelele, unalia, unalia, hakuna kitu kinatendeka.
But nothing is happening. The problem is this.
Shida ni kwamba
As long as you're crying,
ukiona endelea tukilia, unaendelea tukulia,
crying and crying, you will always cry.
utaendelea tukulia, hakuna kitu mpaka utakapofika mahali na kutambua kwamba njia kwamba bado niko katika mapenzi.
Until you come into a place and you get to realize, am I still in the will? Yeah. Are you hearing me?
Mnanisikia?
Saul was trying to lead the people of Israel,
Sauli alichaguliwa kuongoza Waisraeli,
but by his own strength
Alijaribu kuongoza kwa nguvu zake mwenyewe.
because he knew that he was no longer in the will.
Alijua kwamba atakuwa katika mapenzi.
Saul tried
Sauli alijaribu
to stay in his position,
kukaa katika nafasi yake,
even though God said, I'm finding the man after my own heart.
lakini ingawa Mungu alikuwa amekwisha kumkataa.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
See, Saul was the man
Sauli alikuwa ndio mtu
of the heart of the people.
ambaye watu walichagua.
He was a man that people wanted.
Ni mtu ambaye watu walitaka Israeli.
The heart of the people is what put Saul into position.
Mioyo ya watu ndio ambaye ilimweka Sauli katika nafasi ile.
And when Saul felt God,
Na Sauli aliposhindwa Mungu,
God did not forgive Saul.
Mungu hakumsamehe.
Why?
Kwa nini?
Because Saul was not a part of his will.
Kwa sababu Sauli hakuwa sehemu ya mapenzi yake.
So now God, while Saul was in position,
Na sasa Mungu, wakati Sauli yuko katika nafasi ile,
God began to prepare a man after his heart.
Mungu akaanza kuandaa mtu mwingine.
The first man was after the man's heart.
Mtu kwanza alikuwa kwa Mungu,
But now the second man is after God's heart.
lakini mtu wa pili sasa yuko na moyo wake kwa Mungu. Wa kwanza alikuwa, kwa sababu Mungu anataka kutumia mwanadamu ambaye yuko katika mapenzi yake, ambaye atafuata maagizo yake,
Because God wants to use a man that's going to be in his will, that's going to follow his instruction. As much as the people are against him,
hata kama watu wako kinyume chake, lakini bado wanataka kufanya kusudi la Mungu.
but I still want to do the will of God. Even though people hate him, but I still want to be in the will.
Hata kama watu wanamchukia, lakini anataka aendelee kuwepo katika mapenzi, kwa sababu kama Mungu yuko upande wake,
Because if God is for me, I said again, if God is for me, I said again, if God is for me,
kama Mungu yuko upande wake, kama Mungu yuko upande wake,
I said, if God is for me, who can be against me?
kama Mungu yuko upande wake, hakuna ambaye ataweza kuwa.
Let them hate me as much as they want. Let them talk about me as much as they want. As much as. Are you hearing me?
Mnanisikia?
Are you hearing me?
Mnanisikia?
The will.
Mapenzi, mapenzi.
The will. See, God, He doesn't operate without His will.
Mungu hatendi kazi bila mapenzi yake.
Saul was anointed
Sauli alikuwa amepakwa mafuta ni kwa sababu ya makusudi ya mwanadamu.
because the will of man. Man had a desire for something fast.
Wanadamu walikuwa wanataka kitu fulani haraka,
That is why the church is destroyed.
na ndio maana kanisa liko linaangamia.
Because everything we desire is fast.
Kila kitu ambacho kanisa linataka ni cha haraka.
That is why now we have fast food.
Ndio maana sasa hivi tuko na vyakula vya haraka,
Because nobody don't want thing that is prepared.
kwa sababu watu hawataki vitu vinavyoandaliwa.
We don't have time for the thing that is prepared.
Hatuko na muda kwa ajili ya vitu vinavyoandaliwa.
God is a God, when He wants to bless you, He will prepare you.
Mungu anapotaka kukubariki na kuandaa,
When God wants to elevate you, He will prepare you.
Mungu anapotaka kukuinua na kuandaa,
When God wants to use you for the nation, He has to prepare you.
Mungu anapokuandaa kwa ajili ya nchi anakuandaa,
Because something that comes fast don't last.
kwa sababu vitu vya haraka
Something that is given fast don't last.
vitu ambavyo vinaletwa haraka havifanyi kazi, havidumu.
Are y'all hearing me?
Mnanisikia?
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Something that is given fast will never last.
Vitu ambavyo vinatolewa haraka havidumu, na ndio maana Sauli hakudumu.
That's why Saul did not last. The Bible said he was anointed only for 2 years.
Biblia inasema kwamba alipakwa mafuta kwa miaka 2, na kisha uwepo wa Mungu ukaondoka.
Then the presence of God left him. And whenever the presence of God left him,
Na uwepo wa Mungu ulipoondoka,
and the question is, where did it go?
na swali ni kwamba uwepo uliondoka lini?
It went upon David.
Ulienda juu ya Daudi.
When God takes the crown from a one man,
Mungu anapochukua uwepo wake kutoka
He goes to place it to another.
anapeleka ule uwepo juu ya mtu mwingine,
Because God cannot move unless he gets the glory.
kwa sababu Mungu hawezi kutembea, kwa sababu endapo atapata utukufu.
See, when his glory comes from one man, and because it's been given to another man.
Kwa hiyo utukufu ukitoka kwa mtu mmoja na umepewa kwa mtu mwingine.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Why God did just forgive Saul?
Kwa nini Mungu hakumsamehe Sauli?
And just said, Saul, I'm going to give you another chance.
Na Sauli alitaka nafasi nyingine.
Why?
Kwa nini?
Because Saul was only a temporary king.
Ni kwa sababu Sauli alikuwa ni mfalme wa muda mfupi,
When God gave Saul all this instruction,
na wakati Mungu ametoa maagizo yote,
as powerful as God is,
Na jinsi ambavyo Mungu ana nguvu zote,
as sharp as he is,
na jinsi alivyo na ufahamu wote, na jinsi ambavyo Mungu anaweza kuona mbali.
as far as he can see, do you think that God didn't know that Saul was going to fail?
Unafikiri kwamba Mungu hakujua kwamba Sauli atashindwa?
Of course he knew.
Alitambua tokea mwanzoni kwamba Sauli atashindwa.
Everything that is good and evil is part of his plan,
Kila kitu ambacho ni kizuri na kibaya kiko katika mipango yake
just to work out his good.
ili kiweze kutenda kazi vizuri mbele zake Mungu.
When God wants to promote you,
Mungu anapotaka kukuinua,
he will use your enemies to promote.
atatumia hata maadui zako kukuinua.
He will use the thing that was formed wickedly against you
Atatumia vitu ambavyo vilileta kinyume chako
just to provoke you to pray so you can be promoted.
ili uweze kukuinua wewe,
Because God knows the only thing that will cause you to stop being lazy is prayer.
kwa sababu Mungu anajua kitu ambacho kitakufanya wewe.
So God will say, let me provoke your enemies to come to attack you.
Kwa hiyo Mungu anasema ninainua adui, wache waweze kukushambulia, na wanapokuwa wanakushambulia inakukimbiza wewe katika maombi, na unapoendelea kuomba,
And when they are attacking you, it's provoking you to pray. And as long as you're praying, and your praying is provoking me to promote you.
na ndipo maombi yale yanazidi kusonga.
God said, I will use what is for me evil against you for your good, for the good of the Lord.
Na Mungu anasema nitakutumia kile ambacho kimetendeka kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya uzuri wake.
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani, jirani,
where did the presence go?
uwepo wa Mungu ulienda wapi?
When the presence left Saul, where did it go?
Uwepo wa Mungu ulipoondoka kwa Sauli ulienda wapi?
Are you hearing me?
Na nisikie.
And the presence left
Na uwepo wa Mungu ukaondoka,
and went inside of a boy.
ilienda kwa kijana, mtoto mdogo,
And the boy was anointed
na huyo mtoto akapakwa mafuta kabla ya muda wakati wake.
before his time. Are you listening to me?
Na nisikie,
Are you listening to me?
na nisikie,
David was anointed
Daudi alipakwa mafuta
before the prophet could put oil on him.
kabla ya nabii Samueli kuweka mafuta juu yake.
Oil is only a confirmation of what is inside of you.
Mafuta yale yalikuwa tu ni udhihirisho tu kwamba huyu amechaguliwa, kama ni kuhakikisha tuko mbele za wanadamu kwamba umechaguliwa na Mungu,
Just to prove to men that God called you. But you really don't need no oil.
lakini hauhitaji mafuta yoyote,
Because the true oil is the presence of God in you.
kwa sababu mafuta ya kweli ni yale ule uwepo wa Mungu ndani yako.
When the presence left Saul, it went to David.
Uwepo wa Mungu ulipoondoka kwa Sauli ulienda kwa Daudi,
And whenever the prophet was looking
na kila wakati nabii anatafuta
for a man that was chosen,
kwa ajili ya mtu ambaye amechaguliwa.
the Bible says that the father of David brought all his older kids.
Biblia inasema kwamba baba yake Daudi aliwaleta watoto wote mbele,
And the prophet went one by one.
na nabii akaenda mmoja kwa mwingine, lakini kila mmoja Mungu alikataa.
But he said, no, these are not the ones.
Mungu akakataa watoto wote.
He asked him, he said, do you have any other son?
Na kisha Samueli akauliza, je, uko na watoto wengine?
He said, yes, I do, but him, he's the one that I don't really count.
Akasema ndio, lakini yuko mmoja ambaye sijali.
I don't even know if he's truly my son.
Sijui hata kama ni mtoto wangu kwa.
The prophet said, bring him.
Na kisha nabii akasema mlete.
And here goes a boy.
Na akaja mtoto mdogo,
His clothes is messed up.
nguo zake zimekaa vibaya vibaya, ananuka nuka.
He smells bad. I'm pretty sure his skin was even bad.
Najua hata labda hata ngozi yake haikuwa inaonekana vizuri, labda hata nywele zake hazijachanwa,
I'm pretty sure his hair was even nappy. I'm pretty sure that even his shoes was all messed up.
labda hata viatu vyake vilikuwa viko vizuri,
Because David was not taken care of.
kwa sababu Daudi hakuwa anashughulikiwa, alikuwa ni mtoto aliyeachiliwa.
He was a rejected child. But whenever they called David, David is coming.
Lakini walipomwita Daudi, Daudi alikuja.
And when David came in the presence of the prophet, and the prophet didn't even have to put the oil upon him.
Na kila Daudi alipokuja mbele ya nabii, na kisha nabii akataka kuweka mafuta.
But the Bible says that the oil began to bubble.
Biblia inasema kwamba mafuta yakaanza kucheza, mafuta yakaanza kucheza
The oil began to bubble before he could even put it upon David.
hata kabla hayajawekwa juu ya Daudi.
Why is the oil bubbling?
Ni kwa sababu gani mafuta yanacheza?
Because the oil has met with the presence that have left Saul.
Kwa sababu mafuta yalikutana na uwepo ambayo ulimwacha Sauli.
Am I talking to the churches here?
Niko naongea na kanisa.
The oil came in encounter with the presence of God
Mafuta
that was inside of David.
ambayo ilikuwa uwepo ulikuwa,
And when the oil came in encounter with David, the oil began to bubble.
na kwa hiyo mafuta yalipofika, mafuta yakaanza kucheza
It began to say that this is the one that the Lord has chosen.
na yakaanza kutamka kwamba huyu ambaye Mungu amemchagua,
The one after God's heart.
Mungu ambaye yuko na moyo kwa ajili ya Mungu.
When God wants to use you,
Mungu anapotaka kukutumia,
He will use someone that people in the family don't even count.
atachagua mtu ambaye hata ndani ya familia hatambuliki,
In meeting, they don't even include you.
katika mkutano hata kuita.
When God wants to elevate someone in the family,
Mungu anapotaka kuinua mtu katika familia,
He will use someone that people thought that was useless.
atachagua mtu ambaye mtu anafikiria hafai,
Someone that don't even dress well.
mtu ambaye hata hafai vizuri,
Someone that don't even look normal like everybody else.
yaani mtu ambaye anaonekana ni wa kawaida sana.
Everybody else is trying to be a doctor or a lawyer.
Kila mtu anataka kuonekana ni daktari na ni wakili, lakini mtoto huyo hata hajijui ni nani,
But this one boy, you don't even know who he is. Because he doesn't reveal himself.
kwa sababu hajionyeshi.
He just humble to do whatever the family wants him to do.
Yeye yuko mnyenyekevu kutenda lolote, na hapo yupo,
And that is it. But not knowing that he is the one
lakini hajitambui kwamba yeye ndiye amechaguliwa,
that the presence of God dwells inside.
ambaye uwepo wa Mungu upo unakaa ndani yake,
And when the oil came upon him,
na mafuta yalipokuja juu yake,
the oil could not contain itself.
mafuta ya kuweza kukaa,
The oil cannot hold itself.
mafuta ya kuweza kutulia,
And prove that he is the one
ni kwa sababu yamekutana na yeye ambaye Mungu amechagua.
that the Lord has chosen. And the prophet began to realize
Na kisha nabii akaanza kuangalia kwamba huyu ndio mwenyewe, huyu ndio mwenyewe,
that this is the one. He is the one. And he went and he anointed David.
na kisha akaenda akapaka mafuta, akamimina mafuta.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Today. I'm going to help you today.
Nitakwenda kukusaidia leo.
I'm going to help you today. By the time you go home today,
Utakapofika muda unarudi nyumbani,
the heavens are going to be your next door neighbor.
mbingu zitakuwa ni jirani yako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
The heavens are going to be your next door neighbor.
Mbingu zitakuwa ni jirani yako.
Hear me.
Nisikilize.
When the oil came an encounter with David,
Mafuta yalipokuja kukutana na Daudi,
the king anointed David
nabii alipaka mafuta,
in position before he was in position.
aliwekwa mafuta kabla ya wakati wake.
Such humility,
Huo ni unyenyekevu mkubwa.
such humbleness.
Huo ni unyenyekevu wa hali ya juu.
I'm going to show you what David did after he was anointed.
Nitakuonyesha kitu gani Daudi alifanya baada ya kupakwa mafuta.
When everybody else in his family was declined by the anointing,
Wakati watu wote katika familia yake walikuwa wamekataliwa na ule mafuta,
they put the oil upon David.
wakamimina mafuta juu ya Daudi,
And David received the oil.
na Daudi akapokea mafuta.
After he received the oil, he goes back doing the same thing
Baada ya kupokea mafuta, akarudi tena
that he was doing before he was anointed.
kwa mambo yale yale ambayo alikuwa anafanya kabla hajapaka mafuta.
You know what destroyed the church today?
Unajua kinachoharibu kanisa leo
Because once they put an oil upon you, you carry a such ego that nobody cannot tell you nothing.
ni kwa sababu wanapokuweka mafuta unaanza kuwa na majivuno, hakuna mtu anaweza kukuelekeza.
You carry a such ego that you don't want to go back where God was using you.
Unaanza kuwa na majivuno, hautaki kurudi mahali ambapo Mungu,
But not knowing that where you was is what the glory was.
hautaki kuwa vile ulivyo,
Not knowing that where you was is where God found you.
jinsi ambavyo ulikuwa, yuko mahali ambapo Mungu, ndio mahali Mungu alikuwa,
It's where God located you. But because God put an oil upon you, you don't want to go back to your humbly place.
lakini kwa sababu Mungu amemimina mafuta, hautaki kurudi mahali pa unyenyekevu.
Are you listening to me?
Mnanisikia?
Are you listening to me?
Mnanisikia?
Pastor, JJ, David received the oil.
Mchungaji, mchungaji, Daudi alipokea mafuta akasema, asante baba, lakini niko na kazi,
He said, thank you, Prophet. But I have an assignment. Because I have to finalize my assignment.
kwa sababu lazima nimalizie kazi yangu, kwa sababu nisipomalizia kazi yangu sitaweza kuwa mfalme.
Because if I don't finish that, then I cannot be a king. How can I serve the people
Mimi nitawezaje kuwatumikia watu
if God can, well, God can trust me to serve his sheep?
wakati Mungu amenichagua kuchunga kondoo?
So let me go back into the place that made me smile.
Kwa hiyo niende katika kazi ambayo imemtengeneza huyu mtu,
Let me go back into the place that made me low.
nirudi katika kazi ambayo ilinifanya kuwa chini,
Let me go back into the place that taught me how to be humble.
nirudi katika kazi ambayo imeninyenyekeza,
Let me go back into the place that gave me meekness.
nirudi katika kazi iliyonishusha.
You have to understand, when David went back there, he didn't go back there to stay there.
Unatakiwa kutambua kwamba Daudi hakurudi kwenda kukaa kule,
Because he went back to finalize his chapter.
alienda.
Sababu ilikuwa kuko na siku za
Meaning, I'm here to tell you, if you don't appreciate God with the small that he's,
niko nataka nikwambie, kama hautamtukuza Mungu kwa vitu vidogo,
everything has a small beginning.
kwa vitu vidogo vya mwanzo,
If you don't finalize your small beginning, how can God trust you with the future?
kama hautakamilisha mwanzo wako, hataweza kukuamini na vitu vijavyo.
Are you hearing me?
Na nisikia
I'm just getting started.
niko naanza,
He said, I appreciate the oil,
anasema asante kwa mafuta,
but that doesn't make me.
lakini hiyo sio inanitengeneza, sicho kinachonitengeneza.
That doesn't make me. What makes me
Kinachonitengeneza
is what's already inside of me.
ni kile ambacho kiko ndani yangu tayari.
See, David is not moved by the oil.
Daudi hakuhamasishwa na mafuta.
If you are a man and a woman that's already walking with the presence of God,
Kama wewe ni mwanaume au mwanamke uko unatembea na uwepo wa Mungu,
the oil don't move you
mafuta yale hayakutishi, kwa sababu uwepo uko ndani yako tayari,
because the presence is already in you. And when the presence is in you, the oil is only the confirmation of what's inside of you.
na uwepo wa Mungu unapokuwa ndani yako, mafuta yanakuja tu kukuongezea.
So it shouldn't stop you from going where God met you.
Kwa hiyo haitakuzuia ili uweze kwenda mahali ambapo Mungu amekuweka, kuweza kumalizia kazi yako na Mungu.
To finalize your chapter with God. A lot of people in the church, because they're not walking with God, so when God anoints them,
Watu wengi ndani ya kanisa kwa sababu hawatembei na Mungu. Mungu anapowapaka mafuta
they leave the place where God was with them.
wanaacha mahali ambapo Mungu alikuwa,
And they rush to go to the future
na wanataka kwenda siku za jazo, wakati Mungu hayuko huko mbele, wakati Mungu bado yuko.
where God is not there yet. But God is still there because he wants to finalize your chapter.
Mungu anataka kumalizia kazi yake.
What is destroying the church is this.
Kitu ambacho kinaangamiza kanisa ni
You are so busy rushing to go there
uko unajitahidi kukimbia na Mungu yuko anakurudisha nyuma.
when God is sending you back there. But because you're not walking with the presence of God, you're not going to know that you got to go back.
Ni kwa sababu haukuwa unatembea na uwepo wa Mungu, hauwezi kujua kwamba lazima urudi.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Are you hearing me?
Mnanisikia?
By the time I'm done today,
Nitakapokuwa nimemaliza leo, wewe na mbingu
you and the heavens are going to be next door neighbor.
mtakuwa majirani.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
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 That is what destroying the church.
Ndicho kinachoharibu kanisa leo.
You will see a pastor that have been a pastor for 10 years.
Utakuta mchungaji ambaye amekuwa mchungaji kwa miaka 10,
Now he stopped being a pastor.
anaacha kuwa mchungaji,
Now they call him a prophet.
sasa anakuwa nabii.
What's such confusion in the church?
Angalia huo mkanganyiko katika kanisa.
You will see an apostle
Utakuta mtume
that was an apostle.
ambaye alikuwa ni mtume,
Now they call him an arch apostle.
sasa anakuwa mtume mkuu.
What kind of confusion is that?
Angalia namna ya kuchanganyikiwa ndani ya kanisa.
From arch apostle
Kuwa mtume mkuu
to a chief apostle.
anakuwa sasa mtume mkuu mkuu kabisa.
What kind of confusion is that?
Angalia kuchanganyikiwa.
When David, even though he was anointed,
Daudi alipokuwa amepakwa mafuta,
his name was still David.
jina lake bado lilikuwa Daudi.
As powerful as Christ was,
Angalia jinsi ambavyo Yesu alikuwa na mamlaka yote na nguvu, jina lake bado lilikuwa ni Yesu.
his name was still Jesus. Are you hearing me?
Mnanisikia?
He never changed his name.
Hakubadilisha jina lake,
But because he was so marvelous in the eyes of man,
lakini kwa sababu hakujulikana,
because he was so wonderful in the eyes of man,
kwa sababu alikuwa ni wa ajabu mbele za macho ya wanadamu, wanadamu wakaanza kumpatia majina kutokana na mioyo yao wenyewe.
man began to give him name according to their heart. Some will call him Elohim. Some will call him Elohim.
Wengine wanamuita Elohim, wengine wanasema El Shaddai.
Some will call him El Shaddai. Because that's how they feel in their heart for who he is.
Ni kwa sababu jinsi wanavyojisikia na Mungu, kwa jinsi alivyokuwa kwao, lakini bado ni Yesu Kristo.
But still, he's Jesus Christ. But because you want to call me who you want to call me,
Kwa hiyo unamuita jinsi unavyotaka kumuita.
I will be whoever you want me to be in your life.
Nitakuwa vile ambavyo unaniita kwako.
If you want me to be a savior, I'm a savior to you.
Kama unataka niwe mwokozi, nitafanyika mwokozi kwako.
If you want me to be the beginning and the end, I will be the beginning and the end in your life.
Kama unataka niwe mwanzo na mwisho, nitakuwa mwanzo na mwisho.
But my name is still Jesus Christ of Nazareth.
Jina lako bado ni Yesu.
What is written in heaven is Jesus Christ of Nazareth.
Kile kilichoandikwa katika
I will be whatever you want me to be in your life.
nitafanyika chochote Yesu hakuwa mtu wa vyeo, alikuwa ni mtu wa mwenendo mzuri.
was not a man of title, but he was a man of integrity. His yes was a yes and amen.
Kweli yake ilikuwa ni ndio ndio, na hakubadilisha.
And he never changed it. His no was a no.
Hapana yake ilikuwa hapana, na hakubadilisha,
And he never changed it. Because he's a man of integrity.
kwa sababu ni mtu wa mwenendo mzuri.
A man of integrity will never change himself to be who he's not,
Mtu mwenye mwenendo mzuri hata hakujibadilisha kwa kitu ambacho sio, ili wanadamu waweze kumtukuza.
so that man can praise him. The reason why you are seeing so many titles from archbishop to chief apostle,
Kwa sababu gani unaona vyeo vingi?
because men want to be who they're not, so that the world can praise them.
Kwa sababu wanadamu wanataka kuwa kitu ambacho sio, ili dunia iweze kuwatukuza,
But they don't know the glory don't go to a man.
lakini hawajui kwamba utukufu sio, lakini utukufu ni kwa Mungu.
It goes to God. That is why they are unsatisfied with just being an apostle.
Na kwa sababu hawaridhiki kwa mtume tu, wanataka utukufu ambao sio wa kwao.
Because they want the glory that doesn't belong to them. Yeah. What the glory of God, you will never be satisfied.
Utukufu wa Mungu
What's the glory of God? You will never be satisfied.
hauwezi kuridhika.
Tell your neighbor, it's because it doesn't belong to you.
Mwambie jirani yako, ni kwa sababu utukufu sio wa kwako.
It doesn't belong to you.
Utukufu sio wa kwako.
If you go after it, you will never be satisfied.
Kama unatafuta utukufu hautaridhika.
Are you here?
Unanisikia?
That's why, Pastor JJ, you will see pastor is becoming an apostle.
Yes. Utaona mchungaji anafanyika mtume, mchungaji anafanyika nabii.
A pastor, a prophet. But if you go in the scripture,
Lakini ukienda katika maandiko,
God said, I give some. He said, I give some.
Mungu anasema kwamba niliwapatia wengine kuwa mitume, kuwa wachungaji, kuwa bila manabii, kuwa wainjilisti na walimu.
Apostle, prophet, pastor, evangelist, and teachers. I only give some.
Aliwapatia wengine tu, baadhi tu.
You have to understand, he said, I give some.
Unanisikia? Ni kwamba amewapatia watu fulani fulani, hakuwapatia watu wote.
I didn't give everybody. And whenever God said, I give some.
Na kila wakati Mungu anaposema niwapatie watu fulani,
In every office and every title,
kila ofisi na kila jina,
you'll never say arch apostle.
hautaona apostle mkuu, hauwezi kuona mtume mkuu,
You'll never see chief apostle. You'll never see doctor prophet.
hautaona doctor prophet.
But he said, I give some apostles.
Anasema wengine nimewapatia kwa wachungaji,
He spoke it directly. I give some apostles.
anasema wengine nimewapatia kwa mitume, anasema kwamba na anasema nimewapatia wengine, anasema
I'm not talking about chief apostles. I give some apostles. I give some prophets. I give some pastors. I give some evangelists.
wengine wainjilisti, wengine walimu.
I give some teachers. And the question is, who are you?
Na swali ni wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Tell them, who are you?
Muulize jirani yako, wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
God said, I give some.
Mungu anasema nimewapatia wengine.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yeah. You guys have the best pastor in the whole world. I said, you guys have the best pastor in the world. You guys have the best leader in the world.
Mko na kiongozi mzuri duniani.
All the leaders in the house. I said, you have the best leaders in the world.
Je, tuko na viongozi mahali hapa?
You have the best choir in the world. Are you listening to me? See, you need a pastor that know how to connect himself with the right anointing.
Unahitaji mchungaji ambao wanajua kujiunganisha na uwepo wa Mungu,
Because the right anointing
kwa sababu uwepo halisi ulio sahihi
is the anointing that's going to take you where God is taking you.
ndio uwepo ambao utakupeleka mahali ambapo Mungu anakupeleka.
But the wrong anointing
Lakini uwepo wa Mungu usio wa kweli
is going to stop you from going where God is taking you.
utakuzuia kuenda mahali ambapo Mungu anawapeleka.
Are you hearing me?
Unanisikia?
So that's why I say you got the best pastor in the entire world.
Na ndio maana nawaambia kwamba mko na mchungaji mzuri.
Clap your hands for Pastor JJ.
Lazima uheshimu
The anointing that you honor,
upako ambao unauheshimu,
that's the anointing that's going to work for you.
ndio upako ambao utatenda kazi katika maisha yako.
If you honor your pastor,
Kama utamheshimu mchungaji wako,
the anointing upon their life is going to work for you.
ule upako ndani ya maisha yako utakwenda kutenda, lakini usipomheshimu,
But if you dishonor them, that anointing is not going to work for you.
upako ule hautatenda kazi.
It doesn't matter how you have a perfect attendance in the church.
Haijalishi kama unakuja kanisani
You can come to church every Sunday and every Tuesday, every Wednesday, or every Thursday, or every Friday.
unaweza kuja kanisani wiki nzima, kila siku utakaja kanisani, lakini usipowaheshimu
But if you don't honor them, that anointing is not going to work for you.
ule upako hautatenda kazi.
You're wasting your time.
Uko unapoteza muda.
Are you hearing me?
Unanisikia?
That's how the church is supposed to be.
Na ndiko kanisa linapotakiwa kuwa.
But whenever you honor your leaders, the whole church shakes.
Unapowaheshimu viongozi, kanisa zima lina.
I say you got the best pastor in the whole world.
Ninasema tena, Mungu na mchungaji mzuri duniani.
I say you got the best pastor in the whole world.
Nasema Mungu na mchungaji mzuri duniani.
Child. You hear me? I feel the presence of God.
Nasikia uwepo wa Mungu.
I feel like the stairs is like an exercise.
Naona kama nafanya mazoezi hapa kwenye ngazi.
You hear me?
Unanisikia?
So we call this the overnight prayer.
Kwa hiyo tunasema huu ni usiku wa maombi.
But you guys are looking like you're tired.
Lakini naonekana kama nimechoka sasa.
Are you tired?
Nimechoka.
Are you sure?
Na uhakika
Okay. Ooh. I feel the presence of God here.
nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa.
Stretch your hands.
Naomba unyoshe mikono yako.
I'm going to pray before I start.
Nitakwenda niombe kabla sijaanza.
Heavenly Father, I honor the anointing upon this house. And I pray, God, that you will do whatever you please. Lord, I pray that you will do whatever you please in this place. I pray that you're going to touch the life of everyone in here. And all those that came here with expectation, touch them tonight. Lord, the words that's going to be released tonight, don't allow it to be my words, God, but allow it to be your words. Because you are the best preacher I know. Nobody can out-preach you, Jesus. So remove me out the way, but you stand before the Lord. Give them a word from heaven that is going to bring transformation in their life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.